Jambo la tano, yuhramu ala almuslima halqu sha'ri ra'siha, ni haramu kwa Muislamu wa kike mwanamke kunyoa nywele za kichwa chake, illa min dharura, isipokuwa kwa dharura. Mwanamke wa Kiislamu ni haramu kunyoa nywele zake za kichwani isipokuwa kwa dharura. Na dharura zimeelezwa aina mbili.
Naam.
Dharura zimeelezwa Dharura ya kwanza akiwa ni mgonjwa, labda hapa katikati amepata kidonda, zatakana zinyolewe ndo daktari apate kumtibu, labda ana jeraha, labda maradhi, ameruhusika kuzinyoa ili apate matibabu.
Aina mbili.
Ama kunyoa kwa dharura mara ya pili, mume wake. Kuna wanaume wengine wapendi nywele, mke wangu maana nataka unyoe nione kipara chako, mimi nasikia raha kukuona ukiwa kipara umezipunguza. Ikiwa mume wake atamruhusu, atampa idhini ya kuzinyoa, basi ameruhusiwa, hakuna neno.
Tayib. Naam.
Hizo ndo dharura mbili tu. Zaidi ya hapo sije ukanyoa nywele. Dharura ya kwanza nimesema
Kidonda, labda kuna kidonda.
mgonjwa.
Naam.
Ya pili ni idhini ya mume, anaruhusika.
Naam.
Na hii imekuja hadithi kutoka kwa Sayyiduna Ali radhiyallahu anhu qala naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an tahliqa almar'atu ra'saha, Mtume amekataza mwanamke kunyoa kichwa chake. Mtume amekataza mwanamke kunyoa kichwa chake, zile nywele zake, na tutakuja kusoma hikma gani ambayo kwamba imo ndani.
Kichwa cha
Ikaja hadithi nyingine ya Hammadi ibn Salamata an Qatadata an Aisha radhiyallahu anha anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam naha an tahliqa almar'atu ra'saha, amekataza mwanamke kunyoa kichwa chake. Wala amalu ala hadha inda ahli alilmi la yarawna ala almar'ati halqan wa yarawna anna alayha at-taqsir. Hata akienda hija huwa hanyoi mwanamke. Akienda wapi?
hija.
Hija mwanamke hanyoa, afanya kupunguza tu kidogo tu, kuonesha heshima ya nywele ya mwanamke.
Tayib.
Jambo la sita, amma qassu sha'ri ra's almar'a fa in kana tashbihan bil kafirati fa innahu yahrum. Ikiwa atanyoa mwanamke nywele zake kwa kujifananisha na mila ya kikafiri. Leo tuna minyoo tofauti tofauti na wanawake mashaallah wamekuwa ni mahodari katika kunyoa.
Naam.
Mtu shekha atanyoa mnyoo mpaka unashindwa hii ameitoa ni staili gani amenyoa. Amesahau yeye ni mwanamke, amesahau yeye maumbile yake atakana akae na nywele zake. Sasa ikiwa atanyoa kwa kufata mila isiyokuwa yake ya Kiislamu, kwa kufata mila ya Kiislamu ni haramu na atapata madhambi.
Naam.
Na lau atanyoa nywele zake kwa ajili ya kujifananisha na mwanamume, sisi wanaume twanyoa vipi? Kwa kupunguza, ama saa zingine ni kipara.
Kwa tayib.
Wewe ukasema na mimi mwanamke wa Kiislamu nanyoa kipara nifanane na mwanamume, ama napunguza hivi nifanane na mwanamume.
Ama amechoka nazo labda hizo nywele.
Amechoka nazo kwa sababu gani?
Yaani kuna wengine washachoka.
Ni mgonjwa.
Za mtia dhiki labda kila siku kuziangalia, asubuhi aanze kuzichana.
Na ndo uzuri mwanamke. Kuna mmoja aliuliza swala, wanaume watakapoingia peponi watapewa mahurul ain, na wanawake je watapewa nini?
Naam. Naam.
Kwa sababu sisi tukiingia mahurul ain hutusubiri.
Naam.
Je, wanawake na wao kuna mahurul ain wa kiume kule? Hapana, mwanamke kazi yake ama maumbile yake ama tabia yake ni vipodozi, ni kujirembua. Haya, mwanamke utajirembuaje na hakuna nywele kwa kichwa? Yesu kunaambia atasikia dhiki.
Sasa lakini wako hao wanakuambia asubuhi wanasikia uvivu kuchana nywele ama kuiangalia hizo nywele.
Naam. Ndio usafi watakikaniwa.
Sasa ana mwisho ananyoa.
Utapata madhambi akiwa dharura ambazo kwamba tutakuwa hatujazitaja. Tumesema dharura ya kwanza we mgonjwa, ama ni ruhusa ya mume wako anapenda kukuona kuwa na kipara mumepunguza.
Naam.